Ni maazimio ya kila Mkenya kuona timu ya taifa Harambee Stars inafuzu katika kombe la dunia 2022. Jitihada za Harambee Stars kuvunja ubikra wa Kenya kutofuzu kombe la dunia ulianza kwa sare mbili tasa nyumbani dhidi ya Uganda Cranes na 1-1 dhidi ya Rwanda ugenini. Mwanzo ambao umeibua hisia kinzani baina ya Wakenya.
So far tangu Costa take over the team hatujakuwa na ushindi yoyote ya kutegemea. So ile kitu ningemuomba tu because amewachilia the old players akina Mkape, let's say just old players amewachilia nje, amechukua vijana wageni wageni. Ile kitu tungemuomba tu aimprove upande wa scoring, tuko chini sana upande wa scoring, but I hope akiimprove upande wa scoring at least tunaweza karibia kwenda World Cup vile tunatarajia.
Ghost Mulee ni kocha mzuri, kocha mzoefu na kocha ambaye anaweza pia kupanga kikosi kizuri, na akipatiwa tu time World Cup tuenda.
Wengi wao wakiukosoa uamuzi wa kocha Ghost Mulee kuwaacha nje wachezaji wazoefu wakiwemo Joash Onyango, Victor Wanyama, Yohana Omolo na Ayub Timbe.
Coach kama Mulee ako na ile maono, hawa vijana wadogo wa grow wakue kama akina Wanyama, akina Kahata na wengine. Lakini sasa huwezi chukua vijana wadogo peke yake, unawachanganya wote, ndio unachukua akina Wanyama waweke pale, ndio wapeane motisha. Si eti hawawezi, wanaweza, lakini mpaka uongeze watu wengine.
Not so player ni player, hata awe old na hata wale new generation hii, mimi naona ndio wanafanya kazi mzuri, but coordination ndio haijawapilti mzuri. Na kwa maoni yangu I've been a player, siwezi laumu coach because hao players hawakai pamoja muda mrefu.
Wakati shirikisho la soka nchini linaekeza katika mafunzo ya ukocha.
Kenya will be at a place where there'll be enough teachers in every county to train kids at the highest quality possible. That's what Germany have done across the years. That's what Kenya must do to succeed and to become a consistent player at the high level. This is work we must do. It's going to last another 25 years. I will not be here when that happens.
Shughuli za kunasa talanta chipukizi na stadi mashinani hapa nazo zikitiliwa doa.
Ni ile wajaenda huko mashinani kutafuta like players. Kama mimi example, mimi mwenyewe huyu mwenye naongea, I used to be a footballer, a stopper number 2. Lakini hata I wish talenta imeisha hivyo. Lakini hata I wish ningeenda huko Kasarani siku moja nijaribu tu kugonge ball hivi, hata Ghost Mulee ataona kweli amewacha watu.
Ukiangalia mataifa mengi ya bara la Afrika, vijana kama vile wa Egypt wengi huchezea nyumbani pale na wale kutoka nje ni wachache. Kwa hivyo tunaweza sema timu yetu ya taifa inafaa irekebishwe na vijana wa hapa nyumbani, tusitegemee wachezaji wa kulipwa, manake hawana uzoefu wa kuwa pamoja.
Harambee Stars wanashikilia nafasi ya pili kundi A na alama 2, alama moja nyuma ya viongozi Mali katika pambano la kufuzu kombe la dunia.
Tukienda huko at least tuweke wakina Wanyama. Tukienda huko tucheze, tupate hata kama ni ushindi, tupate ushindi na tukuje tena huku Kenya tupate ushindi pia. Lakini wasipoweka watu wenye wako na experience hatutafaulu.
Stars wameratibiwa kumenyana na Mali Oktoba 9 katika mechi ambayo itapigwa ugenini kule Bamako. Davis Mberia, Ringa ya Ebru, Michezo.